Jana nilikuwa naangalia kwenye simu kuna message, na kila message ukifungua ni matatizo. Sasa hivi kuna takriban almost, nilikuwa naangalia ni kama message 39,000, na kila moja ukisoma ni shida. Kwa hiyo kuanzia asubuhi mpaka asubuhi ni kusikiliza matatizo. Wakati mwingine yanaumiza moyo, unashindwa kuvumilia, unajikuta unalia mwenyewe, kwa sababu vingine ukisimuliwa hata wewe mwenyewe huna uwezo wa kuvibeba. Na ninavyoona mnanyosha mikono, najisikia vibaya kwamba sina uwezo wa kumsikiliza kila mtu. Na mfahamu ya kwamba lengo letu sisi kama idara ilikuwa tu ni kutazama changamoto walizonazo wananchi, alafu tuishauri serikali au tuiagize serikali au tuisimamie ili tupate matokeo mazuri. Kwa mfano tu, watu wa ardhi, hebu njooni hapa chap chap. Watu wa ardhi mlioko hapa. Una miaka mingapi?
3.
3. Na wewe?
6.
Na wewe?
13.
Na wewe?
13.
Na wewe?
10.
Na wewe?
3.
Aya, wewe 10 jiandae kuhama. Wewe 13 jiandae kuhama. Wewe jiandae kuhama. Wewe mingapi? Na wewe jiandae kuhama. Nitaka tu muone, huwezi kuwa na afisa ardhi anakaa kwenye eneo moja miaka 13 alafu kategemea kutakuwa na usawa. Kesho mnaponikabidhi nyaraka za hawa, taongea na mabosi wenu, lazima mfanye rishafu. Lakini sio tu hivyo, na wote wenye miaka zaidi ya 10, kwa 4 kuendelea, umekaa sehemu moja, lazima wachunguze utendaji kazi wao, ili unapohamishwa tusihamishe tatizo. Inawezekana umeharibu hapa, umezalisha migogoro, tukakupeleka mahala ukaenda kuendeleza tabia hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu wa ardhi, nyinyi mliokula miaka 13, 10, 13, 13 kwenye eneo 13. Hata kama ni malaika, hata kama ni malaika, kwenye utumishi wetu wa umma sheria hairuhusu, sheria inaruhusu kukaa miaka yote. Unajua nikisema hivi kuna mwingine anaweza kusema nawaonea, niwaulize wenyewe mbele yenu. Haya, mwenye jibu asogee hapa tupe. Mpe microphone. Shirima, sogea hapa.
Hairuhusu.
Naomba msikilize. Namuuliza Shirima, sheria inakuruhusu mtumishi wa umma kukaa kwenye kituo kimoja miaka 13?
Hairuhusu.
Maanake kama sheria hairuhusu, kuna mawili. Inawezekana ni mtendaji bora sana, wakubwa wanamng'ang'ania, au ana mtandao wa kula rushwa na wakubwa wanaomwacha. Hatuwezi kufanya ufanisi. Nilisema hivyo kwa sababu gani? Maana yake ni kwamba natamani kila mtu nimsikilize, lakini na nyinyi mmeona nilichokuwa nakitafuta ambacho nimetumwa na mwenyekiti wetu wa chama. Tuangalie wananchi wake mnahudumiwa vizuri. Sasa tumeona tuliyoyaona, na kwa sababu mimi siko juu ya sheria, naomba mniruhusu wale wafanyabiashara na machinga na bajaji, kesho pale mimi nitakuwa na nusu saa. Kwa nitakuwa na issue ya ardhi, nitaunganisha na issue ya kwenu na machinga. Lakini pia kuna wananchi wengine hata kama hauko kwenye bajaji, hauko kwenye umachinga, na wewe mdogo wangu mwanafunzi, kwa sababu mimi siko juu ya sheria, kengele kigonga saa 8 kutoka darasani, ukibaki darasani maana yake una jambo lako binafsi. Mimi muda umeshakwisha.
Ili niweze kufanya kazi hii kwa muda mrefu, natakiwa pia kuheshimu sheria za nini? Za nchi. Kwa wale ambao mna changamoto, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, niruhusu kesho tukutane nao saa 2 pale Manispaa. Asanteni sana na Mungu wangu awabariki.